Mwisho. Kitabu cha Mwanzo sura ya 13 mstari wa 14, maandiko yanasema, Bwana akamwambia Abraham alipokwisha kutengana na Lutu, inua sasa macho yako ukatazame kutoka hapo ulipo, upande wa kaskazini, upande wa kusini na upande wa mashariki na magharibi. Maana nchi yote uionayo nitakupa wewe na uzao wako hata milele. Na uzao wako nitaufanya uwe kama mavumbi ya nchi, hata mtu akiweza kuyahesabu mavumbi ya nchi, uzao wako nao utahesabika. Ondoka ukatembee katika nchi hii, katika mapana yake, marefu yake, maana nitakupa wewe nchi hiyo. Basi Abraham akajongeza hema yake, akaja akakaa katika miamori ya Mamre, nayo ni miti iliyoko Hebroni, akamjengea Bwana madhabahu huko. Mtu wa Mungu, kwenye session ya leo nataka nizungumze na wewe kuhusu ujumbe unaosema breakthrough kutoka kwenye kuchoka, kukata tamaa na kufika mwisho. Maisha sometimes yanaweza yakakufikisha mahala ukawa umefika kwenye point ya kukosa kabisa namna ya kuendelea mbele. Maisha yanaweza kukufikisha mahala ukahisi kwamba hakuna kitu kingine chochote unachoweza kufanya. Ndiyo situation ambayo tunamkuta nayo Abraham kwenye kitabu cha Mwanzo 13:14. Abraham kwa muda mrefu alikuwa ameambatana na ndugu yake Lutu. Baada ya Mungu kumuita kutoka kwa ndugu zake na jamaa zake na kumpa mission au maono ambayo alikuwa anataka aweze kuya champion na kuya fulfill, Abraham akawa ameambatana na Lutu. Na kwa muda wote ambao Abraham alikuwa ameishi, Lutu alikuwa ni sehemu muhimu sana ya maisha yake. So jioni moja ikatokea tu mfarakano ambao nina uhakika Abraham na Lutu walipokuwa wanautazama mwanzoni, walikuwa wanaona ni kama tu mafarakano mengine ambayo yamewahi kupita, pasipo kujua kwamba Mungu anakwenda kuutumia huu mgogoro ili kumtenganisha Abraham na Lutu, kwa sababu Abraham akiendelea kuambatana na Lutu hakuna mahala atakapokwenda. So Abraham ametengana na Lutu, mtu ambaye alikuwa amemzoea, rafiki ambaye alihesabu kwamba ni rafiki kwa maisha. Inawezekana walikuwa wanajiita friend for life. Inawezekana kama wangekuwa labda ndio vijana sasa hivi wangekuwa wanapostiana mitandaoni wanaandika best friend forever, labda kama ni wadada wanaandika BFF whatever, vitu kama hivyo. Lakini ilitokea out of nowhere, njia zao haziwezi tena kuendelea pamoja. Abraham anatakiwa aende huku na Lutu anatakiwa kwenda huku. Majira kama hayo ndiyo Mungu akaingia kati kuweza kuzungumza tena na Abraham. Nazungumza na wewe mtu wa Mungu specific. Kumbuka kwamba najaribu kutumia Abraham kama tu story au background story ili niweze kuyafikia maisha yako. Nachojaribu kukwambia ni kwamba yamkini Mungu alianza na wewe safari fulani, alikuchochea ukapata maono, alikuchochea ukaamini kwa habari ya kitu fulani, alikuchochea ukashawishika ndani ya moyo wako kwamba kuna kitu fulani unapaswa uweze kukiendea, kuna maamuzi fulani unapaswa kuweza kufanya, lakini ghafla ni kama yule ambaye alikuwa pamoja na wewe wakati unaanza akapotea, akakuacha peke yako, ukazunguka ukazunguka ukajitafuta. Later on umekuja kurealize ni kama unajiona uko mbali sana, uko mbali sana. So Mungu wakati anaanza kumrejeza Abraham, cha kwanza alichokifanya alimtenganisha na Lutu. Alimtenganisha na Lutu. Unataka kurudi kwenye ubora? Unataka kurudi kwenye nguvu zako? Unataka kualign tena na kusudi la maisha yako? Unataka kuanza kukimbiza mambo kwa spidi? You have to learn. Principle number 1, lazima ujifunze kuachana na Lutu kwenye maisha yako. Lutu anaweza akawa sio mtu. Lutu inaweza ikawa ni tabia. Lutu inaweza ikawa ni eneo. Lutu inawezekana ikawa ni Mazoea fulani ambayo umesema bila ya haya siwezi kuendelea kuishi. Lutu ni kitu chochote ambacho kiko familia na wewe, ni kitu ambacho umekizoea, ni kitu ambacho kinakupa namna fulani ya kujisikia relief, kinakupa namna ya kujisikia vizuri. You have to learn in a hard way, mtu wa Mungu. Chochote ambacho unataka kukibadilisha kwenye maisha yako, and then at the same moment, hicho unachotaka kukibadilisha kinakupa sense of relief, kinakupa namna fulani ya kujisikia vizuri. Mtu wa Mungu, hicho kitu hautawahi kuja kukibadilisha. Chochote ambacho kinakufanya ujisikie vizuri, chochote ambacho kinakufanya ujione yani upoze machungu yako, hauwezi ukakibadili. Hauwezi ukakibadili. Lazima ukubali kupoteza hisia ya relief. Lazima ukubali kupoteza hisia ya kujisikia vizuri ili uweze kukibadilisha. So mtihani wa kwanza ambao Mungu alimpa Abraham wakati anataka kuzungumza na yeye, wakati anataka tena kurudi kuanza kumkumbusha maono, wakati anataka tena kurudi kuanza kumwelekeza kwenye focus, ni kumtenganisha na mazoea yake, ni kumtenganisha na kitu ambacho ameambatana nacho kwa muda wote. Mtu wa Mungu, naomba nirudishe hili swali kwako. Ni kweli unataka kutoka kwenye kukata tamaa, unataka kutoka kwenye kuchoka, unataka kutoka kwenye kujiona umefika mwisho. Are you ready kuweza kuachana na vitu ambavyo kwa muda mrefu umevihesabu kwamba ni familia kwako? Uko tayari kubadilisha vitu ambavyo vinakufanya wewe uwe wewe, vitu ambavyo kwa muda mrefu umesema hii ndo kawaida yangu, mimi ndo hivi nilivyo, nyie tu hamjanizoea, ni nyie tu hamnielewi. Vitu ambavyo marafiki ambao umekuwa unajaribu kuwatetea kwa muda mrefu, mitazamo ambayo umejaribu kuitunza kwa muda mrefu, tabia ambazo umejaribu kuzitunza kwa muda mrefu. Are you ready kuweza kuachana na hivyo vitu? Sometimes lutu inaweza ikawa ni eneo fulani unaopatikana sana tena na tena. Mungu anataka uache kupatikana na hilo eneo. Unajua kwa nini Mungu lazima amuondoe Lutu kwenye maisha yako? Kwa sababu Mungu hawezi akaanza kuzungumza na wewe ukiwa kwenye ubize wako. Iko siri ya kuwa isolated, mtu wa Mungu. Ndio maana unaona ukifuatilia historia kwenye Biblia na kwenye maisha halisi, utakuja kugundua mara zote kunapokuwa na isolation moment, mtu anapoenda mafichoni, mtu anapokuwa ametengwa mbali na watu, mtu anapokuwa ametengwa mbali na mizunguko mingi ya kila siku, the next big thing kinachokuja kufata kwenye maisha ya mtu ni breakthrough ya kiwango cha juu. Musa alispendi miaka 40 akiwa anachunga kondoo wa baba mkwe nyikani. Nyikani ni wapi? Nyikani ni porini, mahala ambako mara nyingi sana alikuwa anajikuta Musa na mifugo. We don't know nini Musa ambacho alikuwa anajifunza. We don't know nini Musa alikuwa anandu kwenye ufahamu wake. We don't know nini Musa alikuwa anakiinstall upya kwenye akili zake. Lakini the next big thing tunachokuja kukiona, Musa anakuja kukutana na encounter inayomuingiza kwenye kusudi. Musa yule yule ambaye miaka mingi nyuma alipokuwa na umri wa miaka 40 ana nguvu nyingi za mwili, alishindwa kutumia nafasi ya kulitimiza kusudi. Musa ambaye ametoka kwenye kuwa isolated anakuwa very qualified na anaweza kulifaa taifa la Mungu na watu wa Mungu na kuweza kuwatoa utumwani kwa nguvu na kuanza kuwaongoza kuelekea nchi ya ahadi. Mara zote ambako kunakuwa na isolation moment, the next big thing kinachofuata kwenye maisha ya mtu ni breakthrough kubwa. Mtu wa Mungu, kwa maana hiyo najaribu kukuencourage, usijaribu kukimbia kuwa isolated. Usijaribu kukimbia sana kujaribu kutengeneza ubize kwenye maisha yako. I know how hard it is kuishi bila ya kuwa na ubize. Sijui mtu wa Mungu kama unajua kwamba watu wengi huwa wanajaribu kujificha kwenye kichaka cha ubize ili kukwepa maswali ya msingi ya maisha. Watu wengi sana. I do remember nilipokuwa namaliza chuo, kwa mara ya kwanza nilianza kufeel ile hofu ambayo nakwenda kukutana nayo mbele yangu. Kwa nini nilikuwa naona hofu ya kiwango cha juu? Kwa sababu nilikuwa napoteza vitu vingi ambavyo nimevizoea kwa wakati mmoja.
Baada tu ya kumaliza chuo, the day ambayo nilikuwa nafanya mtihani wa mwisho, nilikuwa napoteza marafiki zangu ambao nimewazoea kwa miaka 3 ya kusoma degree, na wengine nilianza nao toka niko diploma, kwa hiyo ni almost miaka 5 nawapoteza. Eneo ambalo nilikuwa naenda kila siku and nobody question me unaendaga wapi, kwa sababu kila mtu anajua huyu mtu anasoma chuo. Ninalipoteza. Ratiba zangu za maisha ambazo zilikuwa ziko kila siku, huyu mtu anaenda darasani, anaenda discussion, nilikuwa nazipoteza. So it was hard, it was tough, ilikuwa inanitisha. And that's the truth. Watu wengi wanapokuwa wanakabiliana na mazingira au hali ya kujikuta wako wenyewe, hawana ubize, hawana ratiba nyingi za kila siku, hawana simu nyingi zinazoingia, wanakuwa na hofu. Kwa nini? Kwa sababu tumeaminishwa kwamba ubize ndio mafanikio. Mara nyingi sana huwa tunaamini mtu akiwa bize maisha yake yanaenda vizuri. And wakati mwingine mtu wa Mungu wanatakiwa kujua mtu anaweza akawa bize kweli na akawa afanye kitu chochote kwenye maisha yake. So Mungu alikuwa anajaribu kupunguza pressure kwenye maisha ya Abraham. Anasema mtu wa Mungu, umekuwa bize kwa muda mrefu, umejaribu kuambatana na marafiki kwa muda mrefu, umejaribu kuambatana na ndugu zako kwa muda mrefu, hebu achana na kila kitu, kaa peke yako, anza kukumbuka maono niliyokuonyesha, anza kuzingatia zile picha za ndani ambazo nilikupa, anza kuzingatia lile neno ambalo nilikufunulia, then inuka na uweze kuangaza. So mtu wa Mungu, usiku wa leo assignment pekee ambayo niko nayo ni kukuchallenge. Hebu jaribu kujidetach kila eneo ambako uliweza kutengeneza attachment kwa marafiki, kwa familia, mitandao ya kijamii, kwa watu uliowazoea, kwa tabia zako za kila siku. Hebu jaribu kujiondoa kidogo. Hebu jaribu kujiondoa, alafu urudi hatua kadhaa nyuma uweze kuinuka na kuangaza. Ukisoma hili andiko utakutana na kitu cha tofauti kabisa. Mungu anamwambia Abraham, hapo hapo ulipo, anza kutazama upande wa kaskazini, upande wa kusini, upande wa mashariki na upande wa magharibi. Maana yake nini? Kwenye maisha yetu kuna hapo hapo ulipo. Na bahati mbaya sana watu wengi huwa wana miss hapo hapo ulipo, wanaanza kutafuta vitu vingine. Do you know kwamba ni rahisi sana kukidharau kile kilichopo mkononi mwako saa hiyo na kwenda kutafuta kingine ambacho hakipo? Mungu hakumwambia Abraham anza kutafuta ulivyopungukiwa. No, Mungu alimwambia inuka uangaze, simama kwa miguu yako miwili, mahali hapo hapo ulipo, funua macho yako, anza kutazama fursa upande wa mashariki, fursa upande wa magharibi, fursa upande wa kusini, fursa upande wa kaskazini. Ni kweli ndani ya moyo wa Mungu kulikuwa na nia ya dhati ya kumpa Abrahamu nchi, lakini assignment ya yeye kuona mipaka ya nchi yake itaishia wapi, Mungu alikuwa hawezi kuifanya kwa ajili yake. Assignment ya kutembea na kuexperience hiyo nchi, Mungu alikuwa hawezi kufanya kwa ajili yake. Mtu wa Mungu, najaribu kuleta huu ukweli tena na tena. I know ndani ya moyo wako unatamani kuinuka, unatamani kuchomoza, unatamani kwenda kiwango kingine, lakini yako mambo ambayo Mungu hatafanya kwa ajili yako. Yapo mambo Mungu hatasimama kufanya kwa ajili yako. The only thing ambacho atakifanya ni kukupa inspiration ya ndani, ni kukutengenezea mazingira ukutane na neno, ni kukutengenezea mazingira ukutane na session kama hii ambayo inakuambia inuka na uangaze kutoka mahali hapo hapo ulipo, hapo hapo ulipo, kwenye situation hiyo hiyo ulionayo, mazingira hayo hayo uliyopo, kwenye hali hiyo hiyo uliopo, inuka na uangaze. Inuka na uangaze. Mungu anapotaka kubadilisha maisha yako, mara chache sana atatumia mkakati wa kukutoa eneo moja kukupeleka eneo jingine kwa ajili ya kuyabadilisha.
Lakini mara nyingi huwa anaanzia pale pale ulipo. Sijui mtu wa Mungu uko wapi, sijui uko kwenye situation gani, sijui uko kwenye mji gani, sijui uko kwenye hali gani, lakini what I know ni kwamba hapo ulipo kuna hapo hapo ulipo. It is my prayer, macho yako ya ndani yaweze kufunguka, fahamu zako ziweze kufunguka, uanze kuangaza upande wa kaskazini, upande wa kusini, upande wa mashariki, upande wa magharibi, kutokea hapo hapo ulipo kuelekea kile kitu ambacho Mungu amekupa. Mtu wa Mungu, naomba uniruhusu niweze kukuombea. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya mtoto wako. Neno lako linasema Bwana kwenye kitabu cha Isaya kwamba neno linalotoka kwako ni kama mvua na umande, likishuka huwa linakuwa na kusudi maalum, na huwa halirudi bure mpaka lipate kutimiza kile ambacho umeliassign liweze kukitimiza. Mtoto wako ana kitu anachokitafuta kwenye maisha yake, ana mpenyo anaotafuta kwenye maisha yake, ana maono, ana ndoto anayofukuzia kwenye maisha yake, ana jambo kubwa ambalo anajaribu kuliachieve kwenye maisha yake, lakini kwa muda mrefu amestaki kwa sababu hakuwa anajua wapi pa kuanzia, hakuwa anajua nini cha kufanya, hakuwa anajua nani wa kumuona, hakuwa anajua nini cha kubadilisha. Alikosa nguvu, alikosa ujasiri. Jioni ya leo, Mungu wangu na Baba yangu amelipata neno lako, amelipata neno lako, amelipata neno lako, amelipata neno lako, ili neno ambalo amelipata likawe nguvu, likawe uwezesho, likawe kibali, likawe neema, likawe mafuta mabichi, lisiwahi kurudi bure bila kutimiza kusudi uliloliitia kwenye maisha yake. Ninakubariki mtu wa Mungu, ninakuombea na kutangazia, nenda na ukafanikiwe katika jina la Yesu. Amina.